PPF, mfuko wa LAPF, mfuko wa GEPF na mfuko wa PSPF. Wanachama wote ambao walikuwa chini ya mifuko hiyo sasa wako chini ya mfuko wa PSSSF. Na tuko kwenye banda hili, na banda hili safari hii tuna mambo mapya. Tumeshirikiana na watu wenzetu wa NSSF kwa sababu ya kuonyesha kwamba sasa hakuna ushindani kwenye sekta ya hifadhi ya jamii. Watu wa NSSF wamebaki kwa ajili ya sekta binafsi na watu wa PSSSF sasa wamebaki kwa ajili ya watumishi wa umma na serikali kuu. Katika banda hili tuseme kwamba kutakuwa na huduma zote ambazo mnazipata katika ofisi zetu. Kikubwa ni kuweza kujua taarifa za michango ya wanachama, kuweza kuhakiki wastaafu, kuweza kupata elimu kuhusu mafao mbalimbali yanayotolewa na taasisi hii mpya. Kuna sheria imebadilika, sheria namba 2 ya mwaka 2018 ya kubadilisha ile mifuko ya zamani ikafa, ukaja huu mfuko mpya, na yenyewe pia ina mambo mapya kama vile mafao ya kukosa ajira ambayo yametoa yale mafao ya kujitoa. Kuna mafao ya elimu ambayo yalikuwepo awali kwenye mfuko mmojawapo katika ile iliyounganishwa yatakuwepo hapa, mtapata taarifa ni vigezo gani mwanachama anatakiwa kuwa navyo ili aweze kupata mafao haya na mengineyo mengi ambayo mnaweza mkayapata kama wanachama wa mfuko huu wa PSSSF. Karibuni sana. Mimi naitwa Eunice Chiume, ndio mkurugenzi wa banda.
Kwa jina naitwa Gertrude Atanas, ni afisa matekelezo katika mfuko huu wa pension wa PSSSF. Kazi yangu kuu katika huduma hii ni kutoa statement ya michango kwa wanachama, kuhakikisha kwamba michango ya wanachama imeingizwa kwenye akaunti zao kwa wakati na kuhakikisha kwamba kila mwajiri analeta michango ya wanachama kwa wakati. Hivyo mwanachama akifika hapa anaweza kupata huduma ya kujua michango yake tangu alipoanza kazi mpaka sasa ni shilingi ngapi, na kama ina shida yoyote nawasiliana na mwajiri wake ili kuweza kumsaidia mwanachama.
Naitwa Salvatore Matemu, ni afisa mafao wa mfuko wa pensheni wa watumishi wa umma. Katika banda letu la Sabasaba, kitengo cha mafao kinahudumia wanachama wote wanaohitaji na kuulizia masuala yao ya malipo, hasa malipo ya pensheni, malipo ya kutokuwa na ajira na mafao mengine mbalimbali ambayo wanachama wanastahili. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wanachama wetu waweze kuja kupata taarifa muhimu na taarifa sahihi kuhusu mafao yao na namna gani ambavyo wanapopatwa majanga na kustahili kulipwa mafao wanatakiwa wafanye nini na nini na wapi watembelee wamuone nani ili waweze kusaidiwa na kulipwa mafao yao kwa wakati.
Kwa jina naitwa Erasmi Tarimo, nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kama mthamini mwandamizi. Hapa nimefika katika banda la maonyesho la PSPF kwa ajili ya kufuatilia taarifa za michango ambayo mwajiri anawasilisha na mimi pia. Kwa hiyo kuna sehemu ya michango ambayo ilikuwa haijawasilishwa. Sasa nilikuja kupata uhakika kwamba michango hiyo imeshawasilishwa au bado.
Kwa jina naitwa Nyangi Masalu, ni afisa mfawizi wa malipo ya kila mwezi. Katika meza yangu wastaafu wateja watarajie kupata huduma ya kufanya uhakiki kwa wale ambao hawajawahi kufanya uhakiki, pamoja na kupata statement zao za malipo ya kila mwezi. Nawakaribisha sana kupata huduma nzuri kutoka PSSSF.
Tuko kwenye banda namba 13. Banda hili lina mifuko miwili, mfuko wa watumishi wa umma PSSSF pamoja na NSSF, ambapo sisi baada ya mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2018 tuna jukumu la kuwahudumia wananchi wote ambao wanaotumikia sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wananchi wote muweze kutembelea banda letu Sabasaba hapa, mtahudumiwa na mifuko yote miwili, utahudumiwa na NSSF na utahudumiwa na wafanyakazi wa PSSSF. Kwa hiyo karibuni sana watu ambao ni wanachama wanataka kujua taarifa zao za michango, wataweza kupata hapa, kuona taarifa zao moja kwa moja hapa. Lakini pia vile vile wale wananchi wapya ambao wangependa kujiunga katika mifuko hii wanakaribishwa sana waweze kupata huduma hizo. Lakini pia vile vile mifuko hii miwili tumeona ni fursa Kuweza kuwatumikia wananchi wa Dar es Salaam na wale ambao wanakaribia maeneo haya, ili waweze, kama kuna kero zozote kuhusu hifadhi ya jamii, tungependa sana watembelee banda letu ili waweze kupata huduma hizo. Lakini pia vile vile kwa wale wastaafu ambao bado walikuwa hawajahakiki, kwa hiyo ni fursa hii kutembelea. Kama wako NSSF tunawakaribisha sana, lakini pia vile vile kama wapo PSSSF na wenyewe wanakaribishwa sana. Kwa hiyo ni fursa kwa wote, kama tunavyojua kabisa kwamba hifadhi ya jamii ni kwa kila mwananchi. Mjasiriamali anatakiwa ajiunge, lakini pia vile vile sekta binafsi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria sekta binafsi wanatakiwa wafanyakazi wao wote ambao wana mikataba ya muda mfupi na mikataba ya muda mrefu, wote wanatakiwa kujiunga katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo karibuni sana muhudumiwe, wafanyakazi weledi mtawakuta hapa, utaweza kutatuliwa kero zako, kwa sababu sio kila mara, saa nyingine tunawahudumia kwa kuweza kufuata taratibu, lakini kama unaona kwamba haujaridhika, basi tuko hapa viongozi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa tunatatua kero ya mwananchi. Mifuko hii ipo kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo naomba mtumie fursa hii kuweza kutembelea katika banda letu. Naomba mtumie fursa hii kutembelea banda letu namba 13 ili uweze kupata elimu kuhusu hifadhi ya jamii, ili baadaye unapokuwa huna nguvu tena uweze kuwa na kinga ambayo ni mifuko ya hifadhi ya jamii.
Kwa jina naitwa Anashayo, natokea katika idara ya sheria ya mfuko wa watumishi wa umma wa PSSSF. Na mfuko mzima tuko hapa na idara ya sheria. Mathalan, tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya sheria kwa wanachama wetu na kutoa ufafanuzi kwenye sheria yetu mpya, sheria namba 2 ya mwaka 2018, pale ambapo wanachama wanahitaji ufafanuzi kwenye masuala mbalimbali au kujua sheria inamlinda vipi mwanachama. Kwa tunawakaribisha sana kwenye banda letu muweze kufahamu nini kipo kwenye sheria yetu na tunaisimamia vipi na tunasimamia vipi mfuko wenu na mafao kwa ujumla.
Naitwa Nashayo kutoka idara ya uwekezaji. Mfuko wa PSSSF umewekeza katika kiwanda cha Mamba Miamba Ginger Growers ambapo wanafanya kilimo cha tangawizi na uzalishaji wa mazao ya tangawizi, na mfuko wa PSSSF umewekeza 60% katika kiwanda hicho, na vile vile tumewekeza katika kiwanda cha Karanga Leather Industry ambayo tumewekeza 90%. Kiwanda hiki cha ngozi kiko Kilimanjaro, ni kinatengeneza bidhaa zote za ngozi kuanzia viatu na mikanda. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wateja wote binafsi na hata mashirika waweze kupangisha kwenye majengo yetu ya ofisi ambayo yako Dar es Salaam, Arusha, Mtwara na pale Dodoma. Na vile vile tuna nyumba za kuishi hapa Dar es Salaam. Gharama za pango ni makubaliano, tunawakaribisha wote waje hapa viwanja vya Sabasaba au wafike ofisi zetu zilizopo mikoani.
Kama mfuko tunaendelea vizuri. Mfuko wa PSSSF wasiojua ni mfuko ambao umetokana na kuunganika kwa ile iliyokuwa mifuko minne: mfuko wa PPF, mfuko wa PSPF, mfuko wa GPF na mfuko wa LAPF. Na muunganiko huu umefanyika tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kwa sasa takriban ni mwaka mzima sasa tunakaribia kumaliza. Tunaendelea vizuri. Kazi ya uunganishaji imekamilika na tunaendelea na kazi iliyotuweka kwa mujibu wa sheria. Changamoto tulizo nazo kuhusu wastaafu zinatokana na historia ya kuanzishwa kwa mfuko, kwa maana tulianza na mzigo mkubwa wa waliokuwa wastaafu wa PSPF ambao tulishawamaliza. Tuko kwenye hatua nzuri za kuhakikisha tumemaliza malimbikizo ya wale wote waliokuwa hawajalipwa ili tukae sasa kwenye mstari mzuri wa kuendelea kuwalipa wastaafu wetu. Kwa hiyo tunaona changamoto zilizoko ni za kihistoria na zinaenda zikiisha. Mfuko wa PSSSF bado ni imara na tunaendelea vizuri, tunaendelea kutoa huduma kama ambavyo tunatakiwa kwa mujibu wa sheria na hatujakwama, tunakwenda vizuri. Ushirikiano tuliopata kutoka kwa waajiri ni mzuri, kutoka kwa serikali ni mzuri, na mifumo yetu inakaa vizuri na tengemaa kile kukiitwa leo. Kwa hiyo tuna hakika kwamba tunakwenda vizuri na tutaendelea kutoa huduma nzuri kwa wanachama wetu.